يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا. طاق الهدى لمرآك نارا تكويني، هانا الردى للقاك يا نور ديني. كل يوم جرحه بات يدميني، فيه قد طاب النداء قم يا مهدينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة شيخنا، السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala: walaqad katabna fi az-zaburi min ba'di adh-dhikr anna al-ardha yarithuha ibadiya as-salihun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Leo baada ya safari ya siku sita, safari tuliyotembea katika maumbile ya mwanadamu na tukamsoma alivyoumbwa na ni kitu gani na gani kinachotengeneza maumbile ya mwanadamu huyu. Tunapojitizama nafsi zetu, yafaa tujielewe sisi ni nani. Mwanadamu sio hii picha ya kimwili inayojieleza mbele ya macho yetu. Mwanadamu sio hii nyama na mifupa inaotengeneza mwili huu unaotaharak katika maumbile. Mwanadamu huyu ambaye yagurishwa na kuhamishwa picha yake ikaletwa kwenye bongo letu kupitia mwili wake ni sehemu ya mwanadamu, siye mwanadamu wote. Nyuma ya mwili huu pana umbile lingine ambalo si kama hili, si la kimaterial, si la kimwili. Nyuma ya umbile hili pana nguvu za kiroho, pana nguvu za kiakili, pana nguvu za kidhamiri, Pana nguvu za fitra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoingiza, na ndizo zilizomtofautisha yeye na viumbe vingine. Mwanadamu kimwili ni dhaifu sana, hastahiki kuwepo kwenye nafasi hii aliyopo. Tujipime na kina ndovu, tujipime na kina faru, tujipime na kina tiga, tujipime na kina nyati, ikiwa ni nguvu za kimwili. Sisi ni madhaifu sana. Lakini mwanadamu amekuwa mwanadamu na akateguliwa katika nafasi hii ya kuwa khalifa na kubeba amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu yeye ana misuli mikubwa, kwa sababu amana hii si mzigo unaotegemea nguvu za kimwili. Amana hii ni mzigo unaotegemea nguvu za kiroho. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam asema kuna haya mashindano yanayofanywa kati ya binadamu ya nguvu, yanayotegemea nguvu, wanaita musaraa. Hapo waona wale wenye nguvu wanapotiana marika wakaangushana, na ikawa mshindi ni yule aliyefaulu kumwangusha mwenzake, anastahiki kupewa zawadi. Amirul Mu'minin asema sio huyo musari katika Uislamu. Musari ni nani ya Amir al-Mu'minin? Atuambia al-musari'u man saraa nafsah, ni yule iliyoweza akili yake kuingia katika musaraa na nafsi yake, na akili ikaiangusha nafsi. Anatuonesha kuna mashindano makubwa, kuna mapambano, kuna nguvu zinazotumika kati ya akili na kati ya nini? Ya nafsi. Huyo ndio amefaulu. Sasa tuje katika suala tuliloliuliza siku ya kwanza kwamba je, vipi thaura, vipi haraka iite mapinduzi, mageuzi ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad, yataweza kumsaidia binadamu huyu wa leo wa karne ya 21? Kama makumbuka, nilisema kwamba pana tatizo la kimsingi la kijamii lilijitokeza likisema kwamba likulli zamanin nasuhu, kila zama zipo na watu wake. Walikulli zamanin dhurufuhu, na kila zama pana dhurufi zake. Walikulli zamanin mashakiluhu wa tahaddiyatuhu, na kila zama pana matatizo yake na changamoto zake. Walikulli zamanin hululuhu wa khitabu, na kila zama kuna masuluhisho yake, kuna na khitab yake, lugha yake inayotaka kutumika. Vipi wewe watuletea suluhisho lilofanyika karni ya kwanza, walileta mpaka karni ya 15 Hijria? Vipi itakuwa mambo haya? Hapa ndipo nataka tubuni katika lecture zote zile zilo sita nilikuwa nataka kuja kujibu hapa. Ni kuwa huyu mwanadamu, tuate masala ya karni ya kwanza au karni ya sita ya miladi, tumregelee mwanadamu wa Adam huko nyuma. Mimi sitaki karni elfu wala miaka elfu wala miaka 2000, narudi zaidi. Yule aliyewaambia Mwenyezi Mungu malaika Akawaita malaika zake akawaambia, inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Na malaika wakakomment, wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Maumbile yale walioyaona malaika ya kinafsi na ya kimwili ambao ndiyo sababu ya ufisadi. Na Mungu akawafungulia ukurasa upande wa pili, akawaonesha ile nafkhatun min ruh, kwamba la, huyu mwenye mwili ambaye anaweza kuleta ufisadi pia ana upande mwingine unaweza kuleta salah. Maumbile haya yanayozungumzwa na Mungu na yakakomentiwa na nani? Na malaika. Je, maumbile haya ni ya kila karne na ya kila zamani ama ni ya zamani bila zama zingine? Mwanadamu yule ambaye kwamba ni qabdhatun min turab na nafkhatun min ruh, atabaki kuwa ni qabdhatun min turab na nafkhatun min ruh hapo wakati wa Adam mpaka kuja wakati wa al-Imam al-Hussein alayhi salam mpaka kufika mwisho wa dunia, ama atabadilika maumbile yake? Jawabu ni kwamba habadiliki, kwa sababu nilipowaambia Mungu alipomuita binadamu khalifa hakumkusudia Adam wa zama zile, ilikuwa anamzungumza Adam kama binadamu atakayekuwa katika ardhi hii mwanzo wa kuumbwa mpaka mwisho wa kumalizika ardhi kuenda akhira. Tutakapokufa siku ya kiyama tutakuwa binadamu sampuli nyingine, tutabadilika. Akhira kutakuwa na mabadiliko ya kimwili, kutakuwa na mabadiliko ya kiroho pia. Hata utendakazi wa mwili wetu utakuwa sampuli nyingine. Lakini maadamu tuko duniani, hakuna kitu kitabadilika kwenye maumbile yetu. Kutabadilika peke yake mitindo ya maisha. Ujenzi utabadilika, mavazi tunavovaa, mikato ya nyele, mila na desturi za kuishi zinabadilika na mambo kadha wa kadha. Lakini mabadiliko haya hayagusi ile jauharul insan, ile madini halisi ya mwanadamu hayagusi. Mwanadamu aliyekuwa akiishi majangwani, Muhammadin wa ali Muhammadin salawat Muhammad salam. Mwanadamu aliyekuwa akiishi maisha ya majangwani, usafiri wake ukiwa ni ngamia na farasi, na mwanadamu aliyeishi katika maisha ya madania ambao usafiri wake ni magari na ndege, na mwanadamu atakayekuishi, sijui miaka itakayokuja tutafika wapi, teknolojia itatupeleka wapi, tutasafiri vipi, atabaki katika jauhari yake ni mwanadamu yule yule, ni qabdhatun min turab na nafkhatun min ruh. Naam, ufisadi utakaokufanyika na mwanadamu wa karni ya leo unaweza kudhihiri kwa nguo tofauti na ufisadi uliofanyika na mwanadamu wa jana, lakini unabaki kuwa ni nini? Ni ufisadi. Salah, utengevu na mageuzi na kila kitu yatakaofanyika katika ulimwengu wa leo na mwanadamu wa leo itabaki kuwa ni salah, hata kama kutakuwa na mabadiliko katika madhihirisho yake, lakini yatabaki ni jauhar ile ile ya salah. Sasa hapa ninapotaka kuthibitisha ni kwamba sisi tunapokwenda kuichukua thaura ya Abi Abdillahi al-Husaini alayhi salam, Allahumma salli ala, iliyofanyika takriban miaka 1400 nyuma, tukataka kuileta leo katika karne ya 21, Hatuendi kuchukua jeshi la Imam al-Hussein lilikuwa limepanda farasi na sisi tupande nini? Farasi. Hapo utanambia likulli zamani nasuhu wa dhurufuhu wa tahadiyatuhu wa mashakiluhu, kwamba kila zama bwana kuna mitindo yake. Sisi leo tunasafiri na magari, sisi leo tunapigana na silaha aina nyingine, sio silaha zile kabisa. Sisi ikiwa leo tutataka kuigiza mageuzi yale yaliyofanyika Karbala kupitia silaha zilizotumika pale, upanga, fumo na vyembe, hapo utakuja kuniambia kwamba la, wewe watuletea mitindo ya maisha iliyopitiwa na wakati. Sisi hatutaki kuileta Karbala hiyo. Sisi tunataka kuleta Karbala katika maadili yake na misingi yake iliyomlenga mwanadamu khalifa katika maumbile yake ambayo yatabaki kuendelea maadamu ardhi inaendelea. Mfano, Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alipokuwa akiuchambua utawala wa wakati ule uliowatawali umma wa Kiislamu, akielezea sifa za kifisadi zilizokuwa zimepenyeza katika utawala unaomtawali mwanadamu khalifa, sifa zile alizokuwa akizieleza leo tukiziteremsha katika tawala zetu duniani za kisiasa, hatuzioni sifa hizo? Aliposema wayazidun rajulun fasiqun sharibun lilkhumur qatilun linnafsi almuhtarama mu'linun bilfisq. Hebu tizameni ulimwenguni leo. Na mimi siwaambii muende Amerika muangalie watawali wa Amerika wala watawali wa Uingereza wala wa Ufaransa. Angalieni watawala wetu wa Arabuni. Angalieni watawala wetu wengi waliokalia nchi zinazoitwa ni nchi za nini? Za Kiislamu. Hamuzioni sifa hizi? Ndipo utamuona akasema wa mithli. Hakusema wa ana. Hakusema wa ana al-Husayn ibn Ali la ubayi'u Yazid ibn Muawiya. Kama alisema wa ana al-Husayn ibn Ali la ubayi'u Yazid ibn Muawiya, ni maana maadili yale, mapambano yale, mageuzi yale ni ya Husaini peke yake na nani? Na Yazid. Hayawezi kuja katika karne ya 21. Lakini alisema wa mithli. Nini maana ya mithli? Nani anaweza kuwa mfano wa Imam Husein alayhi salam? Imam Husein alayhi salam ni binadamu aliyeweza kuingia katika mapambano kati ya akili yake na ruhu yake na nafsi yake, akaishinda nafsi yake, akadhihirisha dhihirisho la malaika, akaliua dhihirisho la unyama na hayawani. Yani akaitoa ile nafhatun min ruh ikatawali qabdhatun min turab. Hakuweza kutawaliwa na dunia, na kila atakayekuwa na tabia hii atakuwa ni Husaini, atakuwa mithlul Husain. Sasa asema wa mithli la yubayi'u mithla, na Yazid ni yule ambaye upande wake wa mwili ulitawali upande wake wa kiroho, ikawa sehemu ya uhayawani itatawali sehemu ya kiruhu na ya kiakili, atadhihiri ni kama mnyama. Kwa hivyo kila atakayekuwa kama Imam Husein hawezi kukubaliana na utawali wa kama kina Yazid. Kwa hivyo kina Yazid wapo ama hawapo leo? Wengi mzima. Fasadi siasi ipo leo kama ile ama hakuna?
Ipo. Ukirudi katika thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, asema wastatharu bifai'illah, mali baitul mali ya Kiislamu, mali ya Kiislamu wamejiekea watawala, wanayatumia wao vile wanavyotaka na kumlisha kila aliyo karibu na wao. Billahi alaikum, angalieni neema za Mwenyezi Mungu aliyotupatia katika miji yetu ya Kiislamu leo, pesa zile zinatumiwa katika hali gani? Chukua ni mfano mdogo tu, fujo linaloendelea Syria ambalo sasa lishakrosi miaka miwili na nusu, linaelekea kukamilisha miaka mingapi? Mitatu. Mbali na kutizama misimamo yetu, wala hatupo katika kumsahihisha yule anayetawali Syria wala ule utawala wa Syria kwamba ni utawala wa Kiislamu wala wa nini. Mimi nataka tu tujiulize, dola zinazoitwa za Kiislamu kama Qatar, kama Saudia, kama Turki, na nataka kuhusisha zaidi Qatar na Turki, kwa muda wa miaka hii mitatu wamepump pesa ngapi katika kuchefua nchi ile? Sisemi katika kuleta mapinduzi, kuchefua nchi ile. Takwimu zinazozungumzwa katika magazeti na katika vyombo vya habari ukizisikia saa nyingine haziaminiki. Malayini dolarati. Pesa zile lau zilisambazwa katika nchi maskini za Kiislamu Afrika, ama zinazoitwa nchi za ulimwengu wa tatu, ambao leo eti kuna Waislamu maskini hawajimudu hata chakula leo hawana, pesa zile zingeondosha ufukara. Lakini watawala wazitumia pesa za Uislamu katika kumaliza nguvu ya Kiislamu na katika kuujenga utawala wa Kizayuni. Kinachotakikana ni kimoja tu ndugu zangu. Kinachotakikana ni pale Middle East, Mashariki ya Kati, pasiwepo nchi yenye nguvu za kijeshi na inayokwenda kinyume na matakwa ya Kiamerika ambayo itakuwa ni tishio kwa Israel. Bas, hicho ndio kinachotakikana. Na lau leo Bashar al-Assad atakubaliana na Amerika na mabopari wa kiulimwengu kwamba hatamgusa Israel, atapewa paka nyuklia, hata masala ya chemical, paka nyuklia atapewa. Sababu ile ni nyuklia, haitishii mtoto wa mabepari wa kilimwengu aliyemezwa katika eneo la Kiislamu kama polisi, kama mlinzi wa kulinda maslaha ya kibepari katika kitovu cha Uislamu na uchumi wa Kiislamu. Wallahi, unapoketi katika vyombo vya habari ukamuona waziri wa mambo ya nje ya Qatar alipokuwa yule alipokuwa kabla hajaondoshwa, ukamuona waziri juzi juzi tu katika baraza la Umoja wa Kiarabu, waziri kharijia wa Bahrain amekaa kwenye jukwaa la ulimwengu awafundisha watu demokrasia. Unapomuona yule Faisal wa Saudia azungumzia haki za binadamu, azungumzia demokrasia katika Syria, katika majukwaa ya kilimwengu, wallahi warudi Karbala. Tatakallamuna bikalami siddiqin wa taktuluna abnaan. Unamuona kina Ubaidullah ibn Ziyad na kina Yazid na kina Umar ibn Saad wamekaa kwenye majukwaa tena wanatoa na aya za Qur'ani. Sione ile mijadala iliyokuweko wakati wa mateka, Watoa aya za Qur'ani, yani waeleza matendo yao, utafikiri wao ndio mitume wamezoletwa na Mungu kufikisha ujumbe wa Mungu. Ndio haya unaoyaona leo. Unamuona leo Saudia, leo Qatar, wana nafasi katika mimbari za kilimwengu kuzungumza demokrasia, wana nafasi katika mimbari za kilimwengu kuzungumza haki za binadamu, ambao ndani ya Saudia kitu kinachoitwa katiba hakuna, ni mfalme akizungumza ni katiba. Hawajui hata uchaguzi wa mzee wa mtaa. Akaa kwenye majukwaa ya ulimwengu, atoa pesa kwa pelekwa majeshi Syria, wenda kufundisha watu nini? Demokrasia. Huu ndio ulimwengu ule ule aliyotuambia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Mafisi wamevaa ngozi za kina nani? Za mambuzi. Wamekuwa wao eti ndio wanaoongoza khatu shahada. Ndio hii khatu shahada. Khatu shahada tuliizungumzia ni khati ya anbiya, ni khati ya ausiya, ni khati ya auliya, ambao wanaokuja kumlekeza mwanadamu katika siratan mustaqima, sio inavyotuambia alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun. Leo shaitani ambaye kazi yake ilikuwa yeye la aqudanna lahum siratakal mustaqim, atakuja kutuondosha kwenye siratan mustaqim. Amekuja amevaa nguo ya mitume, amevaa nguo ya maimamu, amevaa nguo ya khilafa, amevaa nguo kwamba yeye ndio mwalimu wa ulimwengu kuufundisha siratan mustaqima, lakini kumbe ndani anatuondosha kwenye siratan mustaqima. Wannasu abidu dunya. Itizameni leo jamii, zitazameni jamii za Kiislamu. Wako wapi watu? Watawala watupeleka hivi, hamna watu, hamna wenye akili kuyaona yale. Tunapelekwa kama mbuzi. Watu wasafirishwa kutoka kila maeneo ya nchi, tangu Afrika, kutoka Somalia, kutoka paka Middle East, kutoka Yaman, paka kutoka Chechnya, kutoka Pakistan, Afghanistan. Kumetoka juzi ramani ya dola sijui 40 na ngapi wapiganaji wanaotolewa kupelekwa nini? Hamuoni mambo haya nyinyi? Lakini abidu dunia wanalipwa, wenye kulipwa dola 1000, dola 500 kwenda kupigana. Wadinu laiqun ala alsinatihim. Hali hii iko leo. Dini hamna, watu hawaielewi dini, ujinga umetawali. Watu wameichukua dini wameifanya dini ni vazi, watu wameichukua dini wameifanya dini ni ndevu, watu wamefanya dini ni kuvaa nguo aina fulani na kujiweka aina fulani. Lakini hapa kwenye ile akili ilomtaka mwanadamu awe khalifa, hakuna dini, hakuna dini. Kama ulimwengu wa Kiislamu leo ni ulimwengu una akili si kubwa, ndogo tu, ukajiuliza baada ya 11 Septemba kupigwa New York na Washington, na Amerika ikatoa jeshi lake kwenda Afghanistan, ilikwenda kumtafuta nani kule Amerika? Nazungumza hali ilivyo, ilikwenda kutafuta Tanzimul Qaida, sio wanaowaita magaidi. Amerika ilikuja Somalia kuja kuwatafuta magaidi. Amerika leo iko Yaman, yaua kila siku kwa ndege zisizokuwa na pilot. Unasikia leo imepiga pale, leo imepiga pale. Kisha waja, angalieni Waislamu walivyo wapesi katika ufahamu wao.
Waja kuona leo Amerika hii inaupigana ulimwenguni kupambana na hawa, sijui Shabab, sijui Tanzimul Qaida, sijui Daulati al-Iraq, sijui Daulati Sham. Kisha Amerika hii hii imetukua makomanda, imewapeleka wako katika mipaka ya Jordan na Syria, wako baina ya Turki na Syria, inawatreni watu hawa hawa kuwaingiza Syria kwenda kupigana. Mbona mimi sielewi hapa? Mbona hapa eleweki hapa? Hii jihadi iliyoko ulimwenguni dhidi ya Amerika na hivi vita vinaongozwa na Amerika dhidi ya ugaidi, mbona sielewi? Mbona nawaona katika uwanja huu wana combine, wanateza timu moja, mbona naona katika uwanja mwingine timu hizi ni mbili? Wai iko wapi? Wai Islami. Kuna masala ya ghaslul dimagh jamani, brainwash ile ile walioifanya Bani Umayya, wakaweza kuwatengeneza umma wa Kiislamu mpaka wasiweze kujua, wakaamini kwamba Yazidi ndio Ahlul Bait na al-Imam al-Hussein ni mtu anatoka sehemu za Dailami, hata si Mwarabu kamwe, ni Mwajemi, amekuja kuchefua dola ya Kiislamu. Watu walifanywa brainwash. Maona katika tarikhi mpaka yule afika mahali amuona imamu, amtusi imamu, mpaka imamu amuuliza, ya Sheikh, wewe unasoma Qur'ani? Naam. Wewe umesoma innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira? Asema naam, nimesoma. Wewe umesoma qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata? Asema naam, nimesoma. Akamwambia, wajua ahlul bait ni nani? Wajua qurba ni nani? Ni sisi. Shekhe anza kulia kwa sababu ashafanywa nini? Washamfanyia ghasli dimagh. Ndio Waislamu walivyo leo. Waangalieni Waislamu leo wanavyotengenezwa. Suala mimi naliuliza kila mahali, vita tunavyopigana Waislamu ambao hatuna shaka nazo, mahala patakatifu Masjidul Aqsa, Baitul Maqdis imevamiwa na Wazayuni miaka si ya jana wala ya juzi. Tumesha krosi nusu ya karne, tunakimbilia karne mzima, sehemu takatifu za chafuliwa, zanajisiwa. Mbona sioni magengi ya wapiganaji jihadi wakipelekwa sehemu kama hii? Hamujiulizi swali hili? Leo tunatengeneza jihadi, tunapeleka watu Somalia. Tunatengeneza jihad, tunawapeleka watu Pakistani na Afghanistan. Tunatengeneza jihad, tunawapeleka watu Iraq. Tunatengeneza jihad, tunawapeleka watu Syria. Tunatengeneza jihad kwenda kulipuana sisi kwa sisi. Tunatengeneza jihad kwenda kumaliza majlis azai inayofanywa na Mashia. Tunatengeneza jihad kwenda kulipua makamati za maimamu watakatifu. Lakini hakuna jihad inayotengenezwa kwenda kukomboa Masjidul Aqsa iliyotawaliwa na Anjas. Hamuoni ni vile vile walivyotengenezwa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenda kuwamaliza wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa jina la jihad? Hali ile ile. Mwaka juzi nilizungumza hapa mimi, ilikuwaje? Kuna swali la kimsingi lajitokeza, ilikuwaje umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukamuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ilikuwaje? Nilizungumza kwenye mimbari hii. Watu walitengenezwa. Mtu anatengenezwa, anatengenezwa, anatengenezwa na zile ajihiza za Kibani Umayya za propaganda, anakuja kumaliza. Hii ndio hali tunaoishi leo tu. Ndugu zangu, sitaki kuingia kwenye mambo haya sana. Kuna mambo nataka tuyasome. Okay, masala ya mpira si jambo baya katika Uislamu. Rawihul quluba sa'atan fasaa. Wenda ukaangalie mpira, Ujifurahishe. Lakini kuna baadhi ya mambo mnataka muyasome. Mimi siko dhidi ya riadha, bali Uislamu unaunga mkono mambo ya nini? Ya michezo, kwa sababu almu'minu alqawi khairun min almu'mini aldha'if. Walquwa huna yatakana quwa ruhia, quwa aqliya, quwa jasadia, kielimu, kimwili. Tutakwenda kupigana jihadi, sisi tutapigana kwa nini ikiwa hatuna nguvu? Lakini hebu jiulizeni, zile pesa zinazotumika ulimwenguni kuendesha mambo yale ndio priority ya ulimwengu ile? Mabilioni ya pesa. Unasikia mchezaji analipwa sijui kwa wiki pesa ngapi? Kunatengezwa viatu vya dhahabu, kunatengezwa mipira ya dhahabu. Ala kulli hal, tutezeni mpira, tuweke kitu maakul, ndio gharama zinazotakikana. Wizara ya michezo yataka budget, iwekeeni budget kiasi cha kufurahisha mambo haya. Lakini leo yambadilika, yakuwa ndio mambo ya msingi katika maisha yetu. Eti kesha dola zinazosimamia haki za binadamu, eti dola zinazotaka kuleta kuondosha ufukara ulimwenguni zinatumia mapesa yote kule. Vipi wewe utanambia ni demokrasia gani hii tunaoletewa? Ni haki za binadamu aina gani hii tunaoletewa? Haya ni mambo ya kudanganywa. Hao wamevaa nguo sio? Ni mfano mmoja tu leo. Tizameni na katika uimbaji na katika nini, mambo ya uchafu, mambo yasiokuwa na maana. Asilimia kubwa ya bajeti ya ulimwengu imeelekezwa hapo. Kisha leo tuambiwa Umoja wa Mataifa sijui imetoa ripoti ya mwaka 2013, sijui Afrika percentage ya ufukara itaongezeka kiasi gani, na wanaotarajiwa mwaka huu kufa njaa ni watu milioni ngapi sijui na kadhaa. Alafu wanaketi wanatuonesha wao ndio walimu wa ulimwengu wa haki za binadamu. Yani Muawiya anatufundisha haki za binadamu, yani Yazid anayetufundisha haki za binadamu, yani wao ndio wanaozorotesha haki za binadamu. Hii ndio dunia ilivyo ndugu zangu. Nikitaka kuhisabu leo hali ilivyo, ujinga sasa. Njoo kwenye ujinga. Japokuwa si twaita hii ni asrul ilmi, ya? Sio tunaoishi sisi tunaambiwa ni zama za nini? Za elimu, asrul ilmi, asru teknolojia. Lakini ukweli wa mambo ndugu zangu, ujinga ni mwingi sana. Ujinga ni mwingi. Hasa hasa katika umma huu wa Kiislamu, katika kuielewa dini. Dini leo inapelekwa tu ovyo ovyo. Hawa wametutengeneza, wametuprogram, wanatupeleka vile wanavyotaka wao, mpaka katika kuishi kwetu, katika kusoma kwetu, katika elimu yetu pia wanatufundisha tujue vile wanavyotaka wao, sivyo elimu inavyotakikana kujulikana. Ujinga na ndio wenye matatizo makubwa mengi yanayofanyika sasa hivi kutokamana na Waislamu kugawanywa kimadhehebu, kugawanywa kikabila, kugonganishwa wao kwa wao, kupiganishwa. Sababu ya kimsingi, kuna sababu nyingi. Sababu moja ya kimsingi ni ujinga. Watu hawajui Uislamu. Watu lau walikuwa wajua nini wanachokifanya, hatungefika hapa tulipofika. Na huu ndio ule Uislamu wa bandia uliotengenezwa na Bani Umayya. Bani Umayya waliutengeneza Uislamu uendeshe umma kiasi hiki. Sasa ndugu zangu, sitaki kusimama sana hapa. Huyu ndiye mwanadamu wa karne ya 21 aishi katika mazingira haya. Siasa chafu, siasa za kifisadi zinaoongoza ulimwengu kwa jumla. Huyu ndiye mwanadamu anaishi karne ya 21. Ufisadi na uporaji wa mali ya ardhi hii ambao Mwenyezi Mungu ameyaleta mali haya yamtumikie yule mwanadamu khalifa. Mali ya porwa, ufisadi kila aina.
Ukija katika masala ya kimaarifa ambao nimewaambia ndiyo yanaupekesha akili inaomfanya huu mwanadamu akawa khalifa, hapa ndani yaliyomo hayastahiki kutufanya sisi tuwe makhalifa katika ardhi hii. Ukija katika jamii, tizameni leo tulivyotengenezwa, namna tulivyogawanywa kikabila, namna tulivyogawanywa kitabaka, namna tulivyogawanywa kimadhehebu, namna tulivyogawanywa, twagawanywa kila aina. Ile nilowaambia divide and rule, ile ile aloitumia Muawiya. Hizi ndio siasa zinaopeleka katika jamii yetu. Je, nawauliza, ikiwa hali ya ulimwengu ni hii, sisi hatumhitaji al-Imam al-Husaini leo? Ukiniambia hatumuhitaji al-Imam al-Husain, yani hatuhitaji Uislamu.